Tajifunza na simulizi za mwana ukwa, za mwana ukwa, simulizi za mwana ukwa, na simulizi za mwana ukwa, za mwana ukwa.
Ah, shoga yangu, yani mimi pale nimeridhika. Wewe unapenda vijana, tatizo lako. Mimi yule mzee mwenzangu ananitosha.
Mwenzangu na ule umadevu ubonge ubonge we.
Ha.
Shoga yangu,
Wewe unaangalia tatizo hivyo. Mimi mwenzako naangalia pale, yule kwanza ametulia. Yaani ukiwa na mtu mzima kwanza katulia, hana wanawake wengi, hana michepuko, hamwezi kugombana kisa simu, huwezi kukuta message sijui za ovyo. Kwa mimi ndio maana pale nimetulia, niko mwenyewe.
shoga yangu mwaminifu, lakini
Ha, ndio mwaminifu. Yaani yule kasharukaruka ujanani kamaliza kila kitu. Kwa hiyo saizi uzeeni, haka mwenzangu katulia. Ndio maana nakwambia sikuti SMS ya mwanamke, sikuti picha ya mwana, yaani simu yake imejaa picha zangu tu. Sijui unanielewa? Yaani shoga yangu pale sichomoki. Mimi vijana nimewachoka. Yaani siwataka kabisa hata kuwasikia.
shoga yangu ama kweli hapo umependa.
Pale ndo nimefika. Wewe unasema sijui mzee, sijui kafanyaje, mimi mwenzako pale ndo nimependa. Kwa sababu yani najua niko peke yangu, hana mwingine zaidi yangu. Yaani ndo nimekufa nimeoza.
Kwa hiyo shoga yangu na ule unene wake na ule mbamba wako umeridhika.
Nimeridhika mwenzangu. Ha. Yaani ninavyompenda mimi hata sijui nisemaje yani.
Shoga yangu umekufa umeoza. Ina maana hajawahi kukusaliti hata mara moja.
Ha, yaani hajawahi ninavyokuambia, hajawahi hata kidogo. Ananisalitije kwa mfano? Ipo siku tu utakuja kuamini. Wewe si uniamini? Subiri, ipo siku tu utakuja kuamini.
Na vipi kuhusu ndoa?
Ah, ndoa tena. Tutafunga tu wakati wowote Mungu akijalia tutafunga. Ila saa hizi kwanza mambo bado.
Shoga yangu.
Yaani shoga yangu, wewe unamuona yule ni mzee. Unajua ukiwa na mtu mzima raha, kwanza anajali. Ha, hela anazonipa shoga yangu. Hey, 300,000, 500,000, yani hizo kwangu kawaida tu. Hivi mimi siwezi kukaa nyumbani kwa siku nisiwe hata na kitu ndani. Haijawahi kutokea yani. Nikipiga tu simu moja, baby nina shida, tayari anatuma. Kwanza shoga yangu, hoteli ambazo huwa tunaenda, wewe na hivyo visharobaro vyako, sijui vijana wako nao wapenda hao, hamjawahi hata kwenda. Tunaenda hoteli zenye ubora. Anajali yani chochote mtakachokitaka, chochote. Nguo hizi yani fashion mpya zote ninazo. Wewe unajua, nadhani wewe unaniona. Eh? Sasa ndio ujue ni kiasi gani yule mzee ananitunza. Achana na hivyo tu. Tukiwa ndani sasa. Wewe mkubwa ni mkubwa tu, wewe acha.
Shoga yangu.
Tofauti na vijana, yani mimi sijawahi kukutana na mwanaume kama yule maisha yangu yote. Nilikuwa natembea na vijana tu hawaeleweki, lakini hawajui chochote. Yani kule sasa ndo nimejua. Shoga yangu, hey, yani nakwambia si mchezo. Pale kwake mimi sichomoki, yani yuko hapa, yuko moyoni.
Shoga yangu.
Kwake mimi sichomoki shoga yangu, hata aje sijui mwanaume wa aina gani, yani wanaume wote wanaopita yani naona kama takataka tu. Yule ndo wangu wa milele. Sijui hata nisemaje unielewe vizuri. Nahisi kama unielewi hivi.
Kwa shoga yangu zile hoteli kubwa kubwa unaenda.
Ha. Yaani nakwambiaje, sijui hata nilikuwa wapi, sijui nilichelewa nini kukutana naye. Yaani unajua natamani kama ndo angekuwa mwanaume wangu wa kwanza eh? Yaani sijui hata nilikuwa nawaza nini kwa yani sasa hivi nashukuru Mungu. Roho yangu sasa hivi iko na amani tele.
Shoga lazima ulinge maana kutunza.
Ha, lazima niende. Na shida gani mimi? Kwanza ananiambia, yaani mke wangu sitaki ufanye kazi yoyote. Yaani sijui sitaki uajiriwe na mtu wala ujiajiri. Yaani nataka urelax tu muda wote, ukitaka hela wewe niambie. Alafu saa hizi unajua nini? Nataka nimzalie mtoto. Nimzalie kabisa, yaani tutoe kopi kabisa.
Shoga umalize kabisa.
Unajua nikizaa hata kwa mfano ikitokea akafariki, zile mali zote zitakuwa ni za kwangu.
Yaani umependa shoga.
Wewe ni raha hapo.
Shoga hapo sasa hapo umependea tena mahali tena umependa mahali tena umeenda kule.
Yaani yeye nimempendea kila kitu, mali pamoja na vitu anavyonipa. Unajua ni mimi sijawahi kukutana na mwanaume wa aina ile katika maisha yangu.
Kama kweli hata unajua kupenda.
Watu na bahati zetu, nyota zetu zinang'ara, tunapata wanaume wanaotutunza. Sasa wewe shoga yangu na vile visharobaro vyako vitakupeleka wapi?
Eh? Yaani unanishangaza sana. Nakwambia tafuta mtu mzima ambaye atakuwa anakupa hata visenti. Angalia sasa upo upo tu.
Shoga yangu bwana anaonekana kama mshamba mshamba tu.
Ana mashamba yule. Hey, mashamba sijui mifugo ndo usiseme. Yaani wewe unamuona mshamba lakini ni mtu mwenye pesa zake. Si unajua watu wenye hela hawatakagi yani kujionesha sana. Wewe ulimbukeni kwanza. Alafu yeye mtu mzima ataanzaje kujionesha sasa? Yaani mwenyewe nampenda vile vile kwa sababu akianza kujionesha nyie marafiki hamchelewi. Mtaanza kushoboka naye sijui watu njiani huko aka mimi nataka awe vile vile niajilia peke yangu. Ila hebu kwanza tupige stori zingine usije ukaniibia bure. Maana nyie hamchelewi.
Tumefika huko.
Aka mwenzangu. Ehe, vipi ile kazi uliyoomba umepata?
Shoga yangu nafikiri na nuksi hivi. Kazi yenyewe ndo kama hivyo tunanigomea. Mpaka nakutamania. Shoga yangu tumeanza kunenepa nenepa.
Maisha mazuri.
Sasa shoga yangu wote kunipa kazi kaka.
Subiri. Yule pale anapita. Umemuona? Sasa tulia hivyo, kuna ndugu yake yuko pale chini, naona anaenda kumuona. Sasa ili uamini kama yule ni mwaminifu, nenda kajilengeshe. Wewe jifanye kama unamtongoza tongoza afu uone. Wewe si uamini kama yule ni mwaminifu, nenda sasa. Lakini mimi najua tu hata salamu yako hawezi kujibu. Hawezi, nakwambia, hawezi kukuongelesha chochote. Yaani kwanza akionaga hela yake, yani ni kauzu fulani. Ananichekea mimi tu.
Kweli.
Wewe nenda kamjaribishe. Yaani jifanye sijui shem nini afu uone. Japo kwa najua majibu yatakuja tu kwamba hajafanya chochote, yani hajakwambia chochote. Ila wewe nenda. Fanya haka sasa sijui akapotelea.
Shoga yangu.
Ni mwaminifu yule, acha tu. Hata salamu yako hawezi kujibu. Wewe ndio utaamini kwa mpenzi wangu mwaminifu ananipenda mimi tu.
Shemeji. Shemeji. Samahani nakuomba.
Mimi?
Ndio wewe.
Habari yako?
Salama shemeji.
Unaona umeniita shemeji, sasa sijaelewa. Shemeji vipi yani?
Yaani nakuita shemeji kwa ajili rafiki yangu.
G. Ah, G ni rafiki yako kumbe? Okay. Okay, nafurahi kukufahamu. Niambie.
Safi tu shemeji, unapita nije nikusalimie.
Ah, umeniona wapi napita?
Ah, ni tu napita hapo mwana baba na yeye.
Ah, unakaa mitaa hii kumbe.
Ndio mimi nakaa mitai.
Kuna mpenzi wangu naye anakaa mitaa hii.
Ah.
Eh.
Ah, bwana shemeji bwana.
Niambie.
Shemeji. Si nikwambie hichi kitu utanielewaje? Shemeji, mimi nataka kukupenda.
Umenipenda?
Shemeji.
Unajua tumezoeleka sisi wanaume ndio tunawaambia ni nyie kwamba nakupenda nini, lakini sasa maajabu hiyo umeonyesha surprise leo. Nalisikia hili kutoka kwa mwanamke.
Inatokea.
Sasa wewe unafahamu kwamba mimi na G tukoje? Mimi na G ni wapenzi. Sasa wewe unataka tena iweje?
Naelewa, shemeji tunafanya kimya kimya.
Kimya kimya vipi yani?
Sikisirisi shemeji mpaka ajue.
Sawa.
Sawa.
Eh. Wewe unajitahidi shemeji. Maana mambo sio mabaya.
Unaniona? Sasa shemeji unachukuliaje hilo swala? Ndio kwambie.
Ah, mambo sio mabaya, sio?
Shemeji.
Ah, nipe namba yako ya simu basi.
07 73 80.
Okay. Okay. Basi poa shemeji, usijali. Sasa.
Ah, sawa shemeji.
Ila hata sio matangazo tena ukaanza kumwambia shoga yako na nini. Unajua mimi na malengo nayo.
Aka. Siwezi kumwambia.
Hawezi kumwambia.
Siwezi kumwambia na kuahidi shemeji.
Poa, mimi nitakupigia baadaye jioni.
Hamna shida.
Kwa jasiri sana ndio maana nimekubali, lakini hamna noma. Sawa.
Sawa.
Enjoy your day.
Ehe, vipi shoga yangu? Maana sio kwa unyonge huo, najua tu ushakataliwa. Niambie imekuwaje?
Shoga yangu. Kweli mwanaume pale umepata.
Umeona eh? Sio umeona? Nilikwambia shoga yangu, kwanza anapenda mtoto mwembamba, mtoto mwembamba.
Mwanaume kama vile.
Nilikwambia shoga. Vipi ulivyomsalimia amekujibu? Haya ndio mahaba ndindindi. Yaani nakwambia mahaba ndindindi, mahaba kweli. Yaani anavyonipenda huyo mwanaume, nilijua tu umeamini sasa. Umeamini? Yaani yule ni mwaminifu hatari. Nilijua tu shoga yangu.
Shoga yangu kwanza nilipofika pale limeniangalia na ile midevu yake. Wewe msichana, unataka nini? Yaani ni shoga yangu. Una wazazi?
Shoga yangu, mimi pale niko peke yangu. Sasa umeniamini sasa? Eh? Umeniamini? Yaani niko mwenye roho yangu kwatu. Hata aende mwanamke wa aina gani, yani pale ni mimi tu. Kila anavyotembea, yani pale moyoni mwake, yani moyo unasema tu G, G.
Shoga yangu kumbana.
Shoga yangu. Tena.
Kwa kweli shoga yangu mimi naenda.
He, unaenda tena? Nilikwambia shoga yangu.
Tena sio ukaanza kunituma mimi.
Jamani. Kwanza mwanaume yule na wewe wapi na wapi? Mtu mwenyewe umekaa furushi. Kashanizoea mi kepesi kepesi. Jamani bebi yangu nakupenda sana. Jamani.
Shika simu mkononi, zama mtandaoni, na data yako iweoni kwa ajili ya jambo fulani, na ukifika searches